Unanifuata, tunaendelea kusema shalom. Nilipenda tusome sehemu nzuri sana kulingana na nyakati za leo, sababu tunajifundisha tabia za dunia hii. Ukisoma Waroma sura yake ya kwanza na mstari wa 26 inaonyesha picha fulani ambayo inashangaza leo na hata inaungwa mkono na watu wengi, hata mataifa yenye nguvu duniani inaunga tabia hii mkono na inajaribu kuitikisha mataifa mengi na nchi tofauti waitike hali hii kuingia kati yao na waipatie nafasi, waichunge, waifuge, wailee na iwe na nguvu. Lakini kitu hichi Mungu amekikataa tangu mapema na mwanzo haikukuwepo hivyo. Sababu Biblia inasema Mungu mwanzo Mungu aliumba Adam na Eva, alimuumba mwanamke na mwanaume, na hawa alipowaumba akaona vema hawa waongezeke. Aliwabariki akawaambia, ongezekeni, zaeni, mwijaze dunia. Zaeni, ongezekeni, mwijaze, mwanamke na mwanaume. Lakini leo watu wamegeuza vitu kwa sababu wamejiona kuwa wenye hekima, ingawaje wanataja wanamjua Mungu na wanasema neno la Mungu wanalijua, lakini wanatafsiri gisi lisivyo na wanajaribu kuvika dhambi mavazi meupe na makanzu marefu na kuyapodoa na kuyapatia nafasi nzuri. Na huku mpaka sasa neno la Mungu na kweli ya neno la Mungu haiyakubaliana na njia hizo. Kwa mstari wake wa 26 tukienda mbele kidogo, anasema hivi: Se vantant d'être sages, ils sont devenus fous. Ils ont changé la gloire de Dieu incorruptible en image représentant l'homme corruptible, des oiseaux, des quadrupèdes et des reptiles. Walikamata Mungu ambaye hawezi kupotoshwa, ambaye hawezi kuchafuka, kujichafua, kuchafuliwa au kula rushwa au kuingia mambo ya ovyo, wakaanza kumfanya kujifananisha na vitu vilivyotengenezwa, kupewa picha kama nyoka, kama minyama mbalimbali. Ndio maana Mungu aliwaachia watu waendelee kuchafuka sawa na tamaa za mioyo yao, ili waendelee kumkosea Mungu wao kwa miili yao. Wao ambao wamegeuza hata matumizi ambayo Mungu ameyafanya mapema. Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume ili hao wazae na waijaze dunia, lakini wao walikamata wanaume kwa wanaume, wanaoana na wanaishi pamoja, wanatumia matumizi ambayo hayatokani na Mungu kwa hali ya tendo la mwanaume na mwanaume. Wanaita ufirauni au wanaita ni zambi kama wanaita zambi ya Kisodoma au zambi ya unyama, la bestialite inaweza kuitwa hata hivyo. Na hao watu wanapewa nafasi, wanaungwa mkono, wanapewa hata mapesa mengi ili wahubiri hali hiyo, wageuze vijana wengi, wageuze majamaa mengi, waingie katika hali hiyo. Na hiyo hali mbele za Mungu ni chukizo kubwa, na Mungu aliichoma Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi za aina hiyo. Lakini leo hii inalipiwa pesa, leo hii inalipwa, inagharamiwa zaidi, na watu wanaotumika katika mambo hayo wanalipwa sana ili wavutiwe katika dunia, na wengi wanaifurahia kulingana na mapato wanapata, na wengi wanafurahia kulingana na faida ambazo wanazipata ndani, lakini faida ambazo zinaleta uharibifu mkubwa baada ya hapo. Mili yao wanaichafua, akili zao wanaziharibu, na mwishowe wanapata mapigo makubwa na hata moto wa jehanamu. Kama hawakutubu na warudie kwa njia iliyo sawa, wanaenda kuangamia. Tangu mwanzo, tangu mapema, Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Mmoja aliitwa Adam, mwingine akaitwa Eva. Ni hawa wawili ambao amebariki akawaambia, zaeni, ongezekeni, muijaze dunia. Lakini leo ndugu zetu wengine wamegeuza hali hiyo. Hata kwa sasa inafika wakati fulani waliojiita watu wa Mungu, waliojiita waliotangaza habari njema, nao pia wanabariki ndoa za aina hiyo. Hata wengine wahudumu wamoja kwa wengine wanabarikiwa kama mke na mume, huku wakichangia hali moja ya maumbile, mwanaume na mwanaume ni mwanamke na mwanamke. Mungu hafurahii Hali hiyo, na inaleta chukizo kubwa machoni pake. Hao watu walijifanya kuwa wenye akili na kumbe huku ni wapumbavu. Ni wapumbavu. Wanajiita tunajua, lakini huku wameangamia, wamepotea katika giza zao, wamepotea katika mafikara yao. Mpendo unayenifuata, hali kama hizi zikimbie mbali, hata pakiwa mapesa mengi, hata ukisema utalipwa manyumba au utainuliwa katika utajiri, usiingie katika hali hiyo, sababu ni kinyume na kile ambacho muumba wako aliumba tangu mwanzo. Hiyo inaleta giza kubwa, inaleta laana kubwa na mbaya katika maisha ya wanaotenda dhambi kama hiyo. Kwa hiyo wakimbie warudi kwa Mungu, waungame dhambi hiyo, na yeye ataenda kuwasamehe. Damu ya Yesu itawaosha na kuwafanya tena upya baada ya wao kukamata maamuzi mapya ya kusitoishi na kutembelea mwenendo na dhambi za uchafu wa aina hiyo, za ngono isiyo kwa njia ya halali. Ni dhambi zaidi ya dhambi au dhambi kwa dhambi nyingine. Kwa hiyo naamini umenifuata vizuri, mpendo ambao unapenda uende zaidi na uende mbali. Katika wokovu tuna baraka, katika wokovu tuna amani, tuna ushindi, na katika neema ambayo tumeipata kwa njia ya wokovu wa Kristo tuna msaada pande zote, kiroho, kimwili, kijamii, kimaisha. Tunasaidiwa kwa njia ya neema bila kustahili na bure na Mungu wetu, sababu anatuona katika picha ya mwanaye Kristo Yesu aliyekufa kwa sababu yetu na pa nafasi yetu, ili tuwe zaidi ya washindi na turudi tena katika zizi la Bwana. Mpendo unayenifuata, Mungu akubariki. Naamini utaenda kukamata maamuzi mazuri ya kusitojifananisha na namna ya watu kama hao, kuwaunga mkono au kuwashiriki katika makosa na dhambi zao, lakini uwe barua na uwe chumvi na uwe nuru kwao, huku kwa njia ya neno la Mungu ukiwahubiri na kuwashauri kujikata, kujitenga na hayo maovu, ili wamrudi Mungu, huku wakiepuka hukumu ya milele na moto wa jehanamu. Mungu akubariki mpendo unayenifuata na maamuzi mazuri ambao unaenda kuyakamata kwa leo. Mungu akubariki sana. Amen.